Kaunti ya Uasin Gishu kutokana na kile wakazi wanasema ni utepetevu miongoni mwa wadau wanaohusika. Elvis Kosgei anatafutia majibu maswali haya kutoka kwa kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu, na sasa moja kwa moja tunaungana naye Elvis Kosgei na kuona sijui hapo uliko ni wapi na pengine kuna mwanga wa matumaini yoyote kwamba tatizo hili la wizi wa magari litapata suluhu.
Naam, ndilo donda ndugu ambayo wakazi wamejaribu kuyatafutia majibu kwa muda mwingi, na hapa tulipo ni katika afisi ya kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni Abdirizak Jaldesa. Siku za hivi karibuni kuanzia miezi ambayo imepita, pamekuwepo sana visa vya mara kwa mara, wakazi wakilalamikia kwamba pameibuka na kundi fulani la watu ambao wameanzisha wizi kwa kutumia labda teknolojia ya kisasa na kuwaibia wakazi, jambo ambalo limewahangaisha. Ndiposa visa hivi wakasema kwamba wangewataka wadau wanaohusika kuwajibika pakubwa. Basi nitamhusisha kamishna mkuu ambaye ni Abdirizak Jaldesa, labda tuambie, umesikia kilio cha wakazi. Wakazi wanaona kwamba labda pana utepetevu miongoni mwa wadau wanaohusika. Je, kwa kufikia sasa mambo yako namna gani na mbona pameonekana kuwa na ongezeko la visa kama hivi?
Ya, asante sana Elvis. Yangu tu ni kusema kwamba kuna hiyo concern ya wakazi wa hapa ya kwamba mambo ya wizi ya magari ya kwamba yameongezeka. Nafikiria kwa muda wa mwaka mmoja sasa zaidi ya magari kama 10 zimeibiwa sehemu hii ya Eldoret na vitengeo ya hapa katika mji hii. Sisi kama kamati ya usalama kuna mikakati, hata tuko na mkutano kesho kuangalia kwamba tunaweza kupunguza mambo ya wizi ya magari namna gani. Kuna washikadau wengi ambao tunaona tutashirikiana pamoja, kwa sababu magari hizi nyingi ni zile old vehicles, na tunaona pengine wale ambao wanaiba hizi magari kuna lengo fulani wako nazo. Kwa hivyo tuko na mkutano ambao tunaona tukae chini tuangalie sababu ya hizi magari kuibiwa na tutaweka mikakati namna gani. Mmoja wao ni kuona kwamba tukuwe na picha ya kiusalama sehemu hasa kama mji wa Eldoret, sehemu fulani kama parking areas tuweke extra security kuangalia kwamba tunanasa wale ambao wanaiba hizi magari. Kwa hivyo kuna mikakati tumeweka kama kamati ya usalama. Tumezungumza hata saa hii na County Police Commander Mustaipara. Tutaweka team kuhakikisha kwamba hizi magari, mambo ya wizi magari tunakomesha hapa Eldoret na Uasin Gishu kwa jumla.
Naam, kwa wale ambao wameweza kuzungumza, je, umesema kwamba idadi yenyewe ni zaidi ya 10 kwa kufikia sasa. Je, kando na mikakati ambayo mnaweka, wakazi vilevile wamesema huenda labda wakati wanaotaarifu polisi katika mbinu ya kutafuta huenda imekuwa vigumu, manake wengi wameripoti visa vyenyewe, polisi wamejaribu kufuatilia, lakini ugumu huu unatokea wapi hadi kwamba mtu hawezi pata gari lake ambalo limeibiwa?
Na hiyo ndio tunalenga kama kamati ya usalama, kwa sababu inaonekana hii ni syndicate. Inaonekana magari hizi kuna uwezekano pengine zitoke katika kaunti zetu ziende sehemu fulani, lakini nyingi zilipotea katika parking areas. Kwa hivyo vile nilivyosema, kuna ongoing cases ambazo zingine ziko na leads na tutafuatilia zaidi, kwa sababu vitu vingi ni mambo ya uchunguzi. Tuangalia kwamba zile ambazo zimepotea, most of the cases are active na zinaendelea, DCI yako nazo kuhakikisha kwamba we recover them, ama kuhakikisha pia tunapunguza hizi visa ambazo ya wizi ya magari kwa siku ambazo zinakuja.
Mwisho kabisa, wito wako kwa wakazi ambao wameendelea kulalama, na je, pana uwezekano kwamba huenda magari haya yanatoka nje ya nchi?
Hatuwezi kusema kwamba hakuna uwezekano. Hizo ndio tunasema tutashirikiana sisi na kaunti jirani ya sasa zile ambazo ziko mipakani kuhakikisha kwamba tuna seal ile loopholes. Na pia tunajua kwamba kuna uwezekano pengine hizo spare parts ndio wanauza. Kwa hivyo tutafanya crackdown. Mtasikia from hivi karibuni, mtasikia hiyo ya kwamba tutafanya crackdown hasa wale ambao wanauza hizi spares kuhakikisha kwamba hakuna market ya hizi vitu. Kwa hivyo yangu tu ni kusema kwamba mikakati mingi tutaweka pamoja, tutaketi chini kama kamati ya usalama kuangalia kwamba hizi magari zinaenda wapi na zinakuwa ziweze kukuwa recovered bila shida zozote.
Kwa hivyo it is something we are working on.
Wito kwa wakazi? Wito kwa wakazi sasa.
Yes. Kwa hivyo yangu tu ni kusema kwamba, lakini mtu pia hasa kuna spots ambazo tunaona magari zimepotelea katika parking areas. Kwa hivyo watu pia wakuwe waangalifu, hasa wale ambao wanaosha pia magari. Wakati gari yako inaoshwa, tafadhali pia usipeane kifunguo, kwa sababu hujui hiyo kifunguo itatumika vipi. Kwa hivyo tutahamasisha pia washikadau, kwa sababu they have to cooperate kuangalia kwamba kila mtu anafanya juhudi tupunguze hii mambo ya wizi ya magari. Ndio.
Asante sana. Wakesho huyo ni Abdirizak Jaldesa ambaye ndio kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu akisema kwamba tayari pana mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba wamepunguza ongezeko la wizi ya magari katika kaunti ya Uasin Gishu. Na hapo kesho amesema kwa kamati ambayo inafungamanishwa na usalama basi wataketi kitako na kuainisha ni njia zipi ambazo zitaainishwa ili kuhakikisha kwamba visa hivi ambavyo vimeendelea kuwa donda ndugu na imehangaisha wakazi basi vitatupwa katika kaburi la sahau. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na kurejeshea Wakesho.
Asante sana Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo murwa kabisa. Mtazamaji, awamu